Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha assalamu ala almauta, kuwapa salamu wale waliokufa. Mtume sallam amefundisha jambo hili katika hadithi nyingi, akafundisha Waislamu wanapozuru makaburi waseme maneno gani, baada ya kuwakataza kusema maneno ya batil. Wala taqulu hujra, msiseme kule maneno ya batil, msiseme maneno yasiyofaa kule katika kubur. Hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha fi sahihi Muslim qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kullama kana laylatuha min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yakhruju min akhir al-layli ila al-baqi' fayaqul assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa ataakum ma tu'adun ghadan muajjalun wa inna insha Allahu bikum lahiqun Allahumma ighfir li ahli al-gharqad. Moja katika salamu ambayo Mtume SAW ametufundisha tuwasalimie wale mauta wakati wa kuzuru makaburi. Pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine ya Mama Aisha radhiallahu anha, Mtume anamfundisha Mama Aisha radhiallahu anha akipita makaburini aseme hivyo, na Muislamu yoyote aseme hivyo: assalamu alaikum ahla diyar minal mu'minina wal muslimin, assalamu alaikum ahla diyar minal mu'minina wal muslimin ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. Hii ni salamu nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tuwasalimie wale mauta walioko makaburini.